Wanduku na wadada fasho tele mwiko hapa dunia, tunasema jambo yenu na Mungu amebariki sana. Kwa hivi unakubali kusikia neno ile roho ya Mungu iko nafundisha kanisa kwa hiyo wakati ya mwisho. Na hii mambo tuko nasema ni revelation, ni ufunuo. Mungu alisema mambo yote yenye kufunuliwa ni yetu, yenye kufichwa ni ya Mungu. Juashe kukomprendre mzuri bile binaandikiwa ndani ya Biblia. Naambia ko bale banakuwa bachungaji ya makanisa, ba berger, bazee ya makanisa, ba bishop, ba diacre, ba chanteur, ba intercesseur, ba acolyte, bale bonafanya ile inaitwa asma kazi ya Mungu mumanamna ya kuachana pamoja na Bakristo. Maana yake ule muntu anaamini ke mtoto wa Mungu alikufa juu yake kumsalaba. Bale balibatiziwa na bale bakubatiziwe, hii mambo nuna limweye ule eko ndani ya kanisa, Mungu atamsaidia kufanya bile Mungu anapenda. Kwa hiyo wakati tuiko bale beko inja mambo ya Mungu, hii mambo ibasaidie kurudia mambo ya Mungu. Kitabu iki tunaita Bible, maana yake ni kusema bibliothèque, maana yake vitabu vya mingi. Sasa hii tunaita langage ama langue, kama tunasema Kibemba, français, Kiitalien, Kijaponais au kitabu au nini, banaita sema langue. Ni nini? Ni ile instrument muntu eko na utilize juu ya kukomunike ku bengine mawazo yake. Toujours est-il que mukukomunike mawazo Mungu muntu anaweza kuemployer mo fulani ile ye anaiwazia ni bingine, me bale banaishikia model ingine. Kama tunakumbuka ku Tour de Babel, lisa bantu badeside kupingana na Mungu, banasema no, chia tutazambala dunia, tutajaza dunia, she tufanye tour yetu ifike kwa Mungu. Balikuwa nasemaka lugha moya, ndio maana balikuwa nasikilizanaka. Pale Mungu anaona binakuwa vibaya, ndio Mungu anabazambarisha, anaconfondre langage yabo. Kama wanasema unipeko mkate, ye mke yake yeye anashika sana, anasema unipika kwa lupi, anakupika lupi, anasema ah, John unanipika, yeye anashika sana mchambula, bukomvi bunaanza, bantu wanazambalala. Ndio bantu wanaanza awa bantu kakinkunji hawa saa sio tunasikilizana twende huko, hawa wanasikilizana wendo bantu makabila kabila vya vile vya muvile namna beko nasikilizana mu misemo. Donc misemo ni ile mawazo uko nayo mkichwa, unapenda mwingine aishikie juu imsaidie ule au juu ikusaidie weye. Kama unashikia kiu ya maji, unataka kuambia mtu akupe maji, tangaza ah, huyu anasemaka français, nitamwambia je juu ashikia sana kuna kiu ya maji. Unaweza unafanya mageste, unafanya mageste yako ile, unaweza sasa iko na kiu ya maji, acha mletee maji. Geste unasema langage ya geste, maana yake uko na communiquer bile uko navyo muroho kubengine babishikie juu bakusaidie au juu basaidie. Sasa tutaweza ile lugha bananjika mu Bible, bananjika mu ile lugha banasema ya Kiebrania, ya Kiarameen au ya Kigrek, ya Kigiriki. Sasa paboku bigeuza mu lugha ya Kiswahili Au mulugha ya français kuko bingine bakubigeuza hapana, balibiandika mpaka vile bilikuwa mais banachange ma lettre. Par exemple Y H W H baliweka inakuwa I Y O inakuwa Yehoshua. Maana yake ni kusema Bwana Mwokozi wangu. Sasa kama tunafia kuitraduire inakuwa l'Eternel mon sauveur. Kuiandika ndio andika Jésus Christ. Bon, kama unasoma mu Biblia utaona sasa vitu vingine vipatana hapana, ni njia ya ile imperfection ya langage. Kama unarudia sasa barigeuza namna kanjo sasa, kumbe njo vile. Sasa vile kwa mfano Josué, Esaïe, Jésus ni ilitoka kumo moya. Donc, mais kila mtu ampasha comprendre vile anaiwaza ile mo. Par exemple, sasa Mungu mimi nakuomba. Kama ndani yako kuna saa mimi nakuomba njo kudemande. Mungu naye anasikia kile kiko mu roho yako. Kama unaita sasa Jésus Christ njo kusema Bwana Mwokozi wangu, Mungu naye anasikia muroho njo ile. Njo maana tunamtapaka Mungu, tunamuita mfalme wa wafalme, simba kidari kizazi ya Yuda. Tunamuitaka majina ya kuachana. Unaweza unamutapa mwile namna unapenda kupta roho yako na vile inashikia sa Mungu ako je. Sa Mungu ni consolateur wa roho yangu. Mungu ananifariji. Mungu ni mkubwa. Mungu ni wa uwezo. Mungu anapomonaka milima. Mungu kama anasema dunia inatenka. Mungu kama anasufle milima inapomoka. Donc vile unamshikia sa Mungu ako je, na Mungu anakuwa vile uko namuwaza. Mungu anajibwaka, Mungu anafufulaka wakufwa, ule Mungu wangu, njo ule Mungu anaponeshaka babilema. Mungu anashikia bila uko nawaza muroho, njo vile oh, akwa vile. Donc, tunapenda essayer un peu tujua sema kama unashikia bingine ubicomprendre bien, ulizisha mzuri ile mo inasema nini. Sasa kwa mfano, nafika tuko Lubumbashi unaanza kufundisha sana no, Yesu akachukua merikebu akavuka ng'ambo. Sisi tunajua kuvuka ni kupetra. Unavuka kondoo, unavuka mbuzi, unavuka nini. Sasa anavuka ng'ambo, sasa kuvuka ng'ambo ndio nini? Sema Mungu anavuka ng'ambo, Yesu anavuka ng'ambo. Eh? Anachukua merikebu, merikebu ndio nini? Unaona sasa inapenda uone unashikia ile Kiswahili ile. Mwambie mtu mkile Kiswahili anashikiaka. Sana waka mtumbwi, anapanda mule mtumbwi, anatambuka ng'ambo ya mtoni. Namaliza vile, oh, anavuka bahari, anatambuka mtoni. Eh? Anapanda kukilima, mjimu wa mrefu, bamtupa mjimu mrefu au mjimu ya basimba. Oh, pakijiji panani paka il. Mtu atashikia il, unamwambia kisanga, kisanga ndio nini? Alors njo pale kama ucomprendre unauliza bakuelezee mwili lugha yote utacomprendre. Ko bengine beko nafundisha vitu mwa biko maskandal. Jua nini? Bo benye mbele ababicomprendre mwile lugha banabiandika. Bengine tuna iko nafundisha, iko nasema anglais moya, bon. Na benye banafunza ku université baishikie. Sasa unasoma Biblia ya King James, bandika anglais ba ya zamani hawezi kucomprendre. Matournure yao iko namna gani? Na ni ma français ingine. Donc wakati una prêcher en français, hapana kuonesha muntu vile wewe unajua français. We ufundishe muntu ashikie bila uko na waza muroho, bile Mungu anakuinspire, bile Mungu anakuelezea wewe muroho yako, bile una comprendre mwakili yako, njo bile uambie bantu babishikie vile wewe unabishikia. Mimi na répéter, juna mimi narudia ku mwanzo, ni njuu bantu tuanze kucomprendre mambo ya Mungu vile iko. Eh? Donc Wakati unashimama juu kuambia bantu mambo ya Mungu, hapana kuwaambia textuellement ile mamo iko mu Bible kama maishiki yake. Unaambia mtu germer, comme mtu mara prêche, oh, si les grains tombaient dans le sol ne meurent, il ne peut germer. Sasa na porter beaucoup de fruits. Sasa nashimama na sasa, unaona Mungu anasema nini? Kama ukufe kuzambi hautakuwa gérant. Bon, ile ashikuishikie, alipasha ndio kuuliza. Bien nafundisha binaweza kuwa biko bien, mais nani ko ashikubishikie. Njo pale imi nipenda ni kiingilio juu mushikie kama unaona sasa contradiction haina yako. Nataka tunaangalia banasema Israel. Bon, mkihebreu inasignifie Israel au Isolele. Mvile mtu aliandika njo vile. Lakini sisi tunajua sasa Israel ni nini? Batoto ya Jacob. Ule Jacob unaweza kumuita Yakuba, unamuita mimi ni mtoto wa Isaac. Ule Isaac unaweza kumuita jina unapenda, tuna Isaac mtoto wa Abraham. Abraham rafiki ya Mungu, juu alimpendeza Mungu. Donc Israel wakati ya zamani Mungu alichakula batoto yake tu ya Jacob, njo peuple yake, njo bantu yake, njo kabila yake, tuseme vile kabila yake ni bale. Sasa Mungu anazosumura bale bantu paka mu temple, banajenga temple pahali pa inje, pa kiwanja ya nje, bantu wote walikuwa nikala pale bonashika ba mambo ya Mungu. Et puis kulikuwa nyumba ingine wanaita sema nyumba takatifu. Mule paka bale banamtumikia Mungu wavala mankanjo special banaingia mule njo banamtumikia Mungu paka bale. Bengine hawezi kuingia mo. Kuna nafasi ingine wanaita patakatifu pa patakatifu. Mule fashi mule walikuwa séparé na rideau. Pita mu rideau ndio unaingia mule ndani. Kama wewe mtu wa bure unaona unakufa. Donc ndio wa miracle Mungu alikuwa anafanya zamani. Sasa ile saa Yesu anakufa kwa msalaba, ile rideau ikapasuka, kila mtu anaweza kuona mule ndani. Maana yake mambo ya Mungu na mabantu yake bapadunie anaheshimamisha. Juu sasa kila mtu moya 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 mu makabila yote malugha yote, ule atichika mambo ya Mungu akuwe mtoto yake, juu anafanya kikunji cha pili, kabila ya pili ile wanaita peuple de Dieu ya pili, wanaita eglise. Munishike mzuri. Kama inasema eglise, ni kusema kile kikunji kia batoto ya Mungu, bale Mungu anachakula, bale banaichika sema mtoto wa Mungu alikufa kumsalaba juu yabo. Bengine babaitaka sema ba chrétien. Maana yake wewe unaichika sema uko mtu mubaya, uko mtu wa zambi, uko mwenye kupotea, uko mwenye kufunga na mapepo. Sasa wakati unaichika sema Yesu au mtoto wa Mungu alikuwa anakukufia kumsalaba, anamwaga damu yake juu yako, pale unakuwa sauvé, unaingia mwile wanasema unazalika mara ya pili, unaingia mkizazi kia batoto ya Mungu, bale wanaita sasa ba chrétien, unakuwa mumwili wa Yesu. Ya zamani bato ya Jacob, ya sasa ni mwili wa Yesu. Ya zamani banasema kulikuwa souverain sacrificateur, kulikuwa ba Levite na kulikuwa bantu wote. Kila mtu alikuwa na kazi yake. Hii hapo sasa banaweka ba apôtre, ba prophète, ba pasteur, ba évangéliste na ba docteur, banabaétablir ndani ya kanisa. Sasa kule tunaendaka kwa église catholique au tuka paroisse yetu fulani au tunaanza kwa église pentecôtiste, tunaenda huku kwa religion yetu, ile haina nyumba ya Mungu, ni manyumba, haina église, ni manyumba yetu mule tunaenda kuombea Mungu wetu. Shehe tulijenga na mikono yetu juu tuanze kwenda kuombea mule, ataka kumvula huko nini, tuko mule ndani mule. Mais église yo ni mwili wa Jésus. Ukitaka église wewe sasa ni mwili wa Jésus. Maana yake ukifanya zambi unateswa mwili ya Jésus. Juu Yesu ana wa zambi. Unaweza kumuita mtoto wa Mungu, Unaweza kumwita Mwokozi wangu, unaweza kumwita Mfalme, unaweza kumwita Yesu Kristo, ni vile utamwita. Sasa pale wanasema Roho Mtakatifu kunaambia kanisa, abambie Bakatolika au ba Témoin de Jehova, hapana. Beko naambia ule muntu alichika mambo ya Mungu keyeko mkosefu na mwana wa Mungu alikufa kumsalaba pafuashi yake, njole beko naelezea hii mambo. Sasa wakati ya kanisa culte sasa haifanike tena pa dunia, iko nafanyika kumbingu. Ile sio unajikonsantre, unaingia maombi, uko ni kumbele ya Mungu. Tunasema tuko kumbele ya Yesu, unaomba na Mungu anakushikia. Juu dunia ni kikanyangio kya Mungu, mbinguni ni kiti ya enzi. Tunaenda ku throne, tunaenda ku kiti ya Mungu, tunaenda mu presence ya Mungu. Sasa mtafute Mungu ile wakati angano onokana. Donc tunaenda kumbele ya Mungu. Sa vile souverain sacrificateur alikuwa anaingia pahali patakatifu patakatifu, anaingia na mazambi ya bantu. Na sio wakati tunaingia kumbele ya Mungu, tunaingia hapo na zambi yetu na mazambi ya bantu na mambo yetu na mambo ya bantu. Ndio maana Mungu anasema ni nani atashimama pantundu pa breche juu ya kuempêcher colère ya Mungu kwa kufrapper bantu. Metuyue hata tuko wakati ya kanisa, lakini ni batoto wa Israeli beko hako bakukufwe, beko hako banazalana banazalana banazalana. Tulikuwa nasema ile shiko juu comprendre mzuri, tushikie kintu. Mu Egypte mulikuwaka ni bantu beushi hapa unaona chance mambo yanafanyika Congo, bantu wanakufa kubeni, wanakufa wana baremplacer na Barwandais. Kisha finalement twashika sema kubeni akalake Babembe, akalake banani, kuni Banyarwanda. Njo vile ni munani mu Israel mulikuwaka mu Palestine, njo mulikuyaka ba banaita sema ba Israelien. Ba Israelien beko makabila 12, kuko ba Isakar, kuko ba Benjamin, kuko ba Jude, kuko ba Dan, Manase, boko ba mingi vile. Barikimbiaka kimbiaka mateso baenda mdunia mzima. Sasa balikuwa kimbia nini? Juu banaanza bonjo warudisha Yesu. Alors ba wote walijikia kwa sababu jo ba chrétien na ba musulman wanaanza kuwakombanisha. Ndio wanabaitaka sasa ba kafiri. Kafiri ni ule ankatala mambo ya musulman. Alors njo kutoka ile jina ya Afrika. Sasa balikimbilia mu Afrique, makwenda mu Afrique Centrale. Mnifuate mzuri. Ndio bakimbilia mu Afrique Centrale, utaweza bakuta ku Cameroon. Capitale ya Cameroon si Yaounde. Yaounde nasema yo nasema ni Judea. Ndio Yaounde. Utaenda ku Côte d'Ivoire utakuta tribu ya Dan. Utenda mapale majina ya kinini ya Kikristo ya batoto wa Israeli. Wala Kushaza, Matete, Metitia, nini ile yote ile. Watu wa Israeli wakati wanakimbia fasha tu biko nenda balibeba majina yao banda nayo. Ndio maana ku est utakuta Rwanda, unaenda ku ouest unakuta Rwanda. Yote ni Rwanda, Rwanda ni yo moya. Kama tunasema Rwanda atuseme bote, hapana. Bautu, le Bantu. Kama tunasema mambo ya watu wa Israel tunasema le Bantu. Mba Bantu njo mule muko ba Jude, ba Juda, tribu de Juda, tribu de Manassé, tribu de Benjamin, tribu de Sakar, tribu ya nani ya Dan, ainsi de suite. Ukiende kwa Afrique du Sud utakuta tribu de Lemba. Lemba ni Levi. Ba Levite quoi. Ba tribu de Lemba batoka bon njo vile beko ba mingi. Bote banaamini sa Mungu huyu ni moya. Asa kama na biko na abudu leo, haina vile ba zamani kwa naabudu. Njo Mungu anasema jumu nikatala mie. Mwende kuabudu mijimu, mwende kuabudu michi, mwende kuabudu masanamu, mwende kuabudu miungu ingine, tamirejeter na batamibamba, batamiteswa, batamipinir, ti mutaka batumwa, mutazambala dunia mzima. Bale beko mu Israel leo abayateswaka hivi abakwake batumwa. Bona njo balikuwa na mafranga kuma Amerika fashion dunia mzima.
Tako tu Kongo tunaona ba juif ndio walikuwa na franga mingi. Aina bale ba juif mimi nasema ba Israelien mumwili, bale benye batoto ya Jacob, kizazi ya Jacob. Tuangalie bien. Moïse, batoto ya Jetro balimwambia baba, sasa tunaona Egyptien mwana tusaidie. Abawezi kuconfondre mzungu mubeushi, impossible. Atelesa Herode anaanza kuwa batoto, Joseph alikimbia aenda mu Egypte. Kama alikuwa mzungu facile kumbamba. Sababu mwanatafuta mle koko maana mbamba. Monjoi kuma preuve ya mingi inatuonyesha ke njo vile biko. Na bale biko mu Israel leo habana na identité. Batokea ku Khazar njo batokeaka, njo tribu yabo baraminaka bote, tribu mujima baraminaka judaïsme. Njo balifanyaka communauté juif ya kwanza balifanyaka mu Pologne, njo banazambalala. Bon, ma preuve ingine nitameambia plus tard, mais kimi nipende tushikie ni hiki. Tushiunge mateso ile babantu bonateswa na mateso ya Bakristu. Bakristu ni kanisa. Kanisa ni mwili wa Yesu, taifa ya pili ya Mungu. Njo na alliance ya kwanza peuple d'Israël, alliance ya pili l'église. Usiconfondre l'église na catholique au babranhamiste, non. L'église ni mwili wa Jésus. Bamambre ile église Mungu ndio anabayua na kila mtu anajijua. Mimi niko mtoto wa Mungu, nicha kuokoka. Maana yake kwa mkanisa. Kama ungana na dute hauna mtoto wa Mungu. Asa mtebayua kwa matunda. Sheba yenyewe tutawa watoto wa Mungu nini? Kwa matunda. Kwa mwizi, uko choyo, uko bongo, kwa mtu mbaya, tribalisme, upendi makabila yengine. Utakuta hii kanisa ni ya Baluba, hii ni kanisa ni ya Babemba, hii ni kanisa ya Bakasai, hii ni kanisa ya Bakongo, hii ni kanisa ya Nigeria. Donc hauna mambo ya Mungu. Mtoto wa Mungu eko mwili wa Jésus na kabila yake ni Bakristo. Na chef yake mukini roi ni Jésus. Tunamtaka sa mon Dieu mon roi, tunamtaka mfalme. Dieu ndio mfalme wetu. Hapana mfalme wa kumukini yenu kama na Kabondo ndao kama wapi mshijue. Kama Manzangongo no. Mfalme wetu she ni Jésus. Yeye ndio kichwa ya kanisa na she ndio kanisa. Hapana banta Methodiste. Methodiste ni kanisa ya bantu. Ni kinkunji kia bantu banajiorganize juu ba Methodiste banachana ba Pentecôtiste, ba Pentecôtiste banachana ba Catholique. Bo tuma division division, tumaitaka ma dénomination majina jina. Mimi siseme ile. Hata unaendaka mule, hata uendake hemo, mimi nakwambia ushikie vitu nakuelezea. Ile mwaka Daniel anasema alikomprendre kupitia kubitabu ya kweli wakati Mungu alaka sema retablissement ya Israel, atarudisha watu wa Israel na Israel takuwa na ile gloire ya zamani ilienea. Alifanya nini? Ashukubebe bunduki, ashukubebe kisu, ashukubebe mpanga, aliingia maombi. Ndio nasema bukomvi bwetu tunakombana haina mwili na damu, tunakomanisha mapepo mchafu, ma esprit mubaya mu dunia shonokana. Ta Jésus basi ko roi sa ndio ni ko roi kwa mtu alikwambia au unajua pa wewe moyo juu bufalme bwangu habuna hapa dunia hapana. Juu kama ni kwa bufalme wangu buko hapa dunia, kama ba disciple yangu bali nikombani. Donc shia tukombanishe bale bantu wa mwili na damu, ba catholique, ba témoin de Jéhovah, bile bangalia ni mambo yabo, bazungu, beushi au kabila ya bafupi, kabila ya balefu, abituangalie. Tunajua rose nani, fleur rose, kuna la ya mweusi, kuna la ya rose, kuna la ya mweupe, kuna marangi ya kuachana. Rasi yetu si bantu, tuko wa kuachana chana, lakini Mungu atuchakula. Kama unaichika huko mtu mbaya, unaamini mtoto wa Mungu sasa kufia kumsalaba, pale unakuwa mtoto wa Mungu, unazalika mara ya pili ndani ya kanisa, na ile kanisa ni mwili wa Yesu, ndio maana wanakuita sasa Mkristo. Bakisho wako wapi? Ah, mimi nakuwa Katoliki, ah, Katoliki. Oh, mimi niko Pentecôtiste, uko Pentecôtiste.
Mimi niko message, wewe uko message. Ana mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ana mobile vitu ni ubakuzi. Mtu akutembelea sana, no shiba message atupokelea ma Pentecôtiste. No shiba catholique ma kusema malugha hapana. Donc ma division matunda. Sasa mushikie, Mungu anataka kurudilia ile Israeli ya zamani. Asema mitaramene peuple yangu bale balikuwa ku est tenda balipita mitune mitune waenda mbali bote nitabarudisha na nitasukuma frontiere yote inenepesha, itakuwa munene, itakuwa d'océan en océan. Munishikie bien juu mafundisho ya kumbele nitaexplique mzuri kabisa. Mujue mimi sema mission ya kanisa juu ya Congo. Ndio nilisema mwanze kunikomprendre pole pole, ndio mtakomprendre Mungu anataka kuniambia nini, mufanye nini kwa hiyo wakati tuiko. Tangia zamani na zamani, watu wengine wanasema hey, Israeli unatafuta roi, mtu wa nguvu. Ule Israeli anatafuta roi, mtu wa nguvu nini? Sheba bantu. Tompenda mtu akutulibere mu esclavagisme, tompenda mtu akutulibere mu colonisation, tompenda mtu akutulibere mu néocolonialisme, to pays tuko sous-occupé hivi na hivi. No, kama mtu anamuka sasa Lumumba tunapenda kupiga mikono nini? Hapa hapa anakufa. Wakati ni kutuokoa. Mshiwaze sako mtu wa mwili hivi atatuokoa anako. Benye bale banatuwekea wale bantu ba vile juu batuteswe. Jo ule mwendo akimbilia sa oni nini? Oni shibaroma motoka ya oni ilianguka na makoltan. Bongo neno shimba mwivi. Pale ile maarme yote kwa Congo. Mungu ba français, Mungu ba anglais, Mungu ba nani ba Kenya, ma pays presque yote kwa arme mu Congo. Mshikie. So wakati mutaona les armées siégées juu ya Jerusalem, mfungule mashikio. Bon, mimi nataka kusema ni hivi. Wakati ile Mungu alisema mkione masinya hivi nafanyika, mjua sasa kurudi kwangu kunakuwa karibu. Njoo yetu mambo. Me kama unalaini Israel na Mungu anakulaini. Sasa Israel ni nini leo? Tuangalie. Ni Bantu. Ngara wanateswa. Ngara mu Côte d'Ivoire, ngara mu Nigeria, ngara mu Mali. Aina ba noir bote kuna teswa. Ule wote anaamini ni mtoto wa Mungu, kama kizazi kia pili. Ule wote ashaamini mataifa sauf batu wa Israeli. Njoo wakati ya siku kuingia kwa maombi, kumulilia Mungu asema, Mungu wetu, mambo lisemaka jo inazofanyika, rudisha Israeli yako. Kama shatufanya vile, Mungu ataturudisha par force. Mushako na pekani batu babarudisha par force banturusha ba Congolais. Bale beko mu Israël ba réfugié. Ça quoi beaucoup murudi. C'est vrai, spirituellement, le monde invisible tuko déjà na paix. Unachunga tout le temps, firimbi na pap penengi. Haitakuwa kwa nguvu ya muntu, kwa nguvu ya Mungu. Jo, twamwita sauveur. Antusauver katika roho, shetani atasauver katika mwili. Ngara ku Angola. Angola wanatusemea ngara vile wanatufukuza. Ku Congo Brazza wanatufukuza je? Zambia wanatufukuza. Donc fashi yote wanatufukuza. Fashi yote dunia mzima tuko wa pauvre, tuko nangaika, tuko nateswa, mbona tusema. Meshe, tumpokela bantu bote, kusumbulia nabo, wasaidia ndio vile. Ni wakati ye Mungu anatuambia sema tuingie mu maombi, tuanze kuomba juu ya rétablissement ya Israel. Kama uichika sawa bantu njo wa Israelien, na mimi nakuomba hivi. Uanze kuomba tu sa Mungu, ile wakati ulisema utarudisha Israel mpei yake nenea, so barudishe. So utaanza kuona tu vile Mungu ataanza kufanya. Wewe omba tu rétablissement ya Israel. Cha kwanza. Cha pili, Mungu tayarisha kanisa yako juu kurudia kwako kunakuwa karibu. Oe ngari na choyo Parce que pasteur wa Methodiste alifanya busharati, naona baribu nampika, naona na kumstaki namchongea, ula kumwambia mambo ya Mungu atubu. Ah, njoo wa Methodiste wanakalaka tunasemaka ba mamiki shibale ba Pentecôtiste. Kazi yako. Anawa mishinaweza Pilata pana. Teendelea tu kumelezea jusqu'à ce que mtashikia kama mambo ya Mungu nasema nini. Mungu amebariki. Baba aliye juu na Mungu wa salama, kweli wakati tunaambia bantu yako sauti yako. Fashi yote dunia mzima watashikaka ineno. Bafungule akili, ba comprendre muvile unanifaire comprendre mie. Ba comprendre hii wakati tunapita ni wakati kani. Israel ni nani na kanisa ni nani? Bantu batoke mu ma denomination, baamini tu Yesu, kukwe mapendo ya kweli katikati ba Kristo. Tushimame na sauti yako, tukambie bantu dunia mzima. Sema wakati ya neema inataka kuisha na kurudi kwa Yesu kuna karibia. Tokeni katikati yabo, mwe watoto ya Mungu, mko kondoo muna mbuzi. Mungu saidia bale bote nda kuhubiri Injili, wapatie nguvu yako, wapatie revelation. Mungu wangu, tunakuomba tena retablir Israel, urudishe Israel gisu la kaka, utaleta temps ya rafraîchissement, utaleta paix mu Israel, utaleta na prospérité, na unjo utakuwa Mungu wa Israel, na unjo utakompania Israel. Mungu, acha bifanike vile malako yako inasema. Kwa yote tunaomba mu jina la Yesu Kristo mwana wako mfalme wetu, naamini, amen.